Ayoub Lakred yeye pasi 167, pasi 26 aliwapigia.
Baada ya Simba kushindwa kufuzu hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, kuna mengi yanazungumzwa, lakini kubwa inadaiwa kwamba baadhi ya wachezaji hawana hadhi ya kuichezea Simba. Na leo hii tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Karibu.
Asante, asante, asante sana.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh.
Habari za utokapo?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, sijui wewe.
Mimi pia ni mzima.
Basi kheri.
Mzee wa data, tumeona Simba imeshindwa kuelekea nusu fainali.
Naam, naam, naam. Ndio.
Wengi wanasema kwamba baadhi yao wachezaji hawana hadhi ya kuichezea Simba. Lakini leo nataka tumzungumzie kipa wa Simba Ayubu Lakred.
Yeah. Yeah.
Unaonaje kiwango chake kwa mtazamo wako?
Shukran, asante sana kwa swali lako Beki Katili Khadija Idi. Ukweli ni kwamba Ayub Lakred kwangu mimi naweza kusema kana kwamba yeye hana baya, ni kipa mzuri sana, na Simba ni kama vile nafananisha na kuokota embe dodo zuri chini ya mti wa mbuyu. Kwa lugha nyingine ni bahati. Ni bahati kwa sababu katika kipindi cha usajili walimpata miongoni mwa kipa bora sana akiwa kwenye kiwango chake. Umri wake ni miaka 28, golikipa huyu wa kimataifa kutoka Morocco, na guu lake lenye nguvu zaidi ni guu la kulia, urefu futi 6 na inchi 2. Lakini licha ya body morphology, umbile lake kusadifu kile ambacho golikipa yeyote wa kisasa anapaswa kuwa, Ayub Lakred alikotoka alikuwa ndiye manula wa klabu yake. Ikumbuka ametoka katika klabu ya FAR Rabat ile ambayo hivi sasa inafundishwa na mwalimu Nasreddine Nabi ambaye msimu uliopita alikuwa katika klabu ya Yanga. FAR Rabat wakati Ayub Lakred akiichezea ndiyo ilikuwa mabingwa wa ligi kuu ya Morocco msimu uliopita. Na golini kama nilivyotoka kusema awali, yeye ndo alikuwa manula, yeye ndo alikuwa Djigui Diarra wa FAR Rabat. Kwa lugha nyingine, yeye ndo alikuwa golikipa namba 1 ndani ya klabu ya FAR Rabat. Katika msimu uliopita kule nchini Morocco, licha ya kwamba yeye ndo alikuwa akicheza mechi nyingi langoni, lakini pia ndiye aliyesaidia FAR Rabat kufika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio, kuanzia hatua ya makundi mpaka robo fainali ni mechi 8. Yeye alicheza mechi 6 kati ya 8, ikiwa ni kiashiria namna gani ambavyo alikuwa ni kipa muhimu ndani ya klabu ya FAR Rabat. Lakini Simba amempata. Ninasema hana baya sio kwa sababu ya sifa alizokuwa nazo huko FAR Rabat alikotoka kule nchini Morocco, ambako wakati akichezea ligi kuu ya Morocco ndiyo iliyokuwa ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika. Ikumbukwe hivi sasa Misri wamepindua meza kibabe. Ligi namba 1 kwa ubora ni ligi kuu ya Misri, alafu ikifuatiwa na Morocco. Sasa akiwa katika klabu yake ya Simba msimu huu, hususan kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo Simba wametolewa katika hatua ya robo fainali kwa matokeo ya jumla ya 3-0. 1-0 kwa Mkapa, 2-0 kwenye uwanja wa kimataifa wa Cairo kule nchini Misri. Lakini ukifuatilia vizuri, Madam Khadija aka Beki Katili na watazamaji wako wa Mbwaduke Stats Sport Next Level watakubaliana nami kwamba mabao matatu ambayo Simba wameyapokea katika mechi mbili za robo fainali dhidi ya Al Ahly ya Misri, hakuna hata moja unaweza ukalihusisha moja kwa moja kwamba Ayub Lakred akiwa golini ndiye aliyesababisha kufungwa kwao. Kwa kukumbushia tu, katika wakati wakipoteza kwa bao 1-0 kwa Mkapa, Al Ahly wakipata bao hilo kupitia kwa kiungo wao Nabil Koka. Inakumbukwa ilikuwa ndani ya dakika 10 za mwanzo. Al Ahly walikuwa na mpira upande wa kulia kwao wakati wakishambulia, lakini wa kushoto kwa Simba katika eneo la kiulinzi, ambako beki wa kulia wa Al Ahly Mohamed Hani katika nyakati nadra ambazo huongeza mapana ya uwanja kwa kushambulia kwa wapinzani, alifanya hivyo, akakutana na Mohamed Hussein Tshabalala nahodha wa Simba, akampiga chenga ambayo ni nadra Mohamed Hussein Tshabalala kupigwa chenga za namna ile. Ndio, alipigwa chenga iliyomfanya aende chini wakati akifanya jaribio la kufanya tackling, akamkosa Mohamed Hani, na kisha Mohamed Hani akawa na fursa nzuri ya kupiga cross, na ndicho alichokifanya. Cross yake alipopiga haikuwa na madhara yoyote ilivyoonekana, kwa sababu ilikuwa imeenda moja kwa moja kuelekea kwa beki wakati wa Simba, nazungumzia Enoch Inonga Baka. Hapa nakumbushia tu ndugu watazamaji wa Mbwaduke Stats Sports Next Level, bila shaka na Madam Khadija aka Beki Katili mnakumbuka tukio hili. Huo mpira ulionekana kuwa mwepesi ukamkuta beki Enoch Inonga Baka, Mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye kwa kiwango chake akiwa miongoni mwa wachezaji wachache wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaocheza katika ligi za Afrika, lakini wakijumuishwa katika kikosi chao bora kilichotoka kushiriki michuano ya AFCON hivi karibuni kule nchini Ivory Coast. Ilitazamiwa Henock Inonga Baka kwa kiwango chake hicho, basi huo mpira alikuwa na mambo mawili ya kufanya. Moja, alikuwa na chaguo la kuweza kuutuliza, halafu akafanya maamuzi ya kuupeleka anakotaka. Nasema hivyo kwa sababu hakukuwa na pressure yoyote kubwa kutoka kwa wachezaji wa Al Ahly. Lakini pili, kuna kanuni ile tunasema safety first, usalama kwanza. Basi ilitarajiwa auoshe huo mpira, lakini chaguo la pili ndilo aloamua kufanya Henock Inonga Baka, la kutaka kuuosha huo mpira, kuuclear, kuuondoa katika eneo hatarishi la lango la Simba. Nini kilitokea? Katika kuuosha kwake akaukosa, akawa kama ameumenya hivi. Yes, akaubadilisha uelekeo, badala ya kwenda sehemu salama akawa Henock Inonga Baka mpira huo alipoupiga ukawa unaelekea langoni kwake. Kwa lugha nyingine akawa akijifunga. Hapo Ayubu Lakred kosa ni nini? Alipoona hali ipo hivyo, alichokifanya kwa haraka sana akaenda akaucheza huo mpira ambao ulimchanganya kwa sababu ulipigwa uelekeo wa langoni kwao na beki wake. Akautoa huo mpira ukarudi tena uwanjani. Yes, karibu tu na lango lake, kwa sababu alichokifanya ni kuhakikisha usiingie wavuni. Bahati mbaya sana kwake hakukuwa na mchezaji wa Simba aliyekuwa tayari kuondosha kabisa. Badala yake wakati huo wachezaji wa Al Ahly akiwamo Nabil Koka walikuwa wameshafika. Likafanyika jaribio tena, akaucheza tena, ukamrudia Nabil Koka ambaye akaweka mpira wavuni kimiani kwa urahisi zaidi, kwa sababu jitihada mara mbili mfululizo za Ayubu Lakred zikagonga mwamba, kwa sababu alikosa msaada wa kuona mabeki wake wakiucheza wa mpira na kuondosha. Je, bao hili unaweza kulihusisha moja kwa moja kwamba ni makosa ya kipa Ayubu Lakred? Bila shaka jibu hapana. Katika mechi ya marudiano iliyochezwa Ijumaa tarehe 5 kule nchini Misri, Simba walifungwa mabao 2-0. Mabao yenyewe yalikuwaje? Kwa mara nyingine tena sioni kana kwamba ewe beki katili Madam Khadija kwamba nayo yalihusiana na makosa ya Ayubu Lakred. La hasha. Ni kwa sababu gani? Bao la kwanza sote tunakumbuka mpira uliokuwa upande wa kushoto mwa Ahly, lakini kulia kwa Simba katika kuzuia kwa beki Shomari Kapombe, ulimkutanisha Kapombe na winga aliyekuwa akitokea upande wa kushoto Reda Slim. Katika mpira wakati ukiwa katika himaya ya Kapombe na Reda Slim nusu kwa nusu, Kapombe alikuwa na nafasi ya kuosha mpira, akapeleka guu ili auondoe au uoshe au autoe nje, lakini wakati mguu wake unakwenda ilikuwa ni too late, alichelewa kwa sababu mwenzake Reda Slim alikuwa mwepesi zaidi, akaudokoa mpira kwa mbele, Kapombe akapiga hewa, saa hiyo hiyo akapiga mwereka chini. Tunakumbuka vizuri wote, mimi nakumbushia tu. Kisha Reda Slim sasa akiwa huru, akiwa amemwacha Kapombe akigaagaa chini, akapiga pass, cross pass iliyokwenda kwa Anthony Modeste, mchezaji mwenye urefu wa futi 6 plus ambaye Al Ahly walimsajili kutoka katika klabu ya Borussia Dortmund ambayo ndio ilikuwa klabu yake ya mwisho kuicheza barani Ulaya kabla ya kuja Al Ahly. Ndio Borussia ile ile inayoshiriki ligi kuu nchini Ujerumani ya Bundesliga. Sasa Modeste ulipomjia mpira huo alikuwa ameupa mgongo, amelipa mgongo lango la Simba, amempa mgongo golikipa Ayubu Lakred lango lake. Alichokifanya aliutuliza, akafanya kile ambacho washambuliaji vinara hupaswa kufanya katika mazingira kama yale. Aliushield mpira, aliukinga, halafu akafanya delaying tactics, kuchelewa kidogo ili kusubirisha kwa sekunde mbili tatu ili wenzake wafike aweze kuwapasia, kwa sababu yeye alikuwa katika mazingira ambayo asingeweza kwa ufanisi kupeleka mpira wavuni. Na ndicho kilichotokea. Kiungo Amri Soleia akachomoka kutoka maeneo karibu na kati mwa uwanja, akakimbia kuelekea lango la Simba unopposed, bila ya kashikashi zozote, bila kizuizi chochote. Hakukuwa na kiungo yeyote wa Simba alikuwa akimtrack, aliyekuwa akimfuatisha huyu Amri Soleia ili asilete madhara. Hapa namaanisha hakukuwa na Fabrice Luamba Ngoma, hakukuwa na Babacar Sarr wala mchezaji yeyote wa Simba kuhakikisha anamzuia Amri Soleia asifikie huduma ya pasi kutoka kwa Anthony Modeste. Kilichotokea, akafika akiwa huru. Anthony Modeste alichofanya ni kumpasia tu, akapiga shuti kwa kuchagua shuti zuri lililokwenda moja kwa moja wavuni. Je, hapo utamlaumu Lakred? Bila shaka no. Bao la pili katika kipindi cha pili lilitokana na jitihada zilizokuwa zikifanywa na kiungo mshambuliaji wa Al Ahly, huyu ni Hussein El Shahati, mgongoni namba 14.
Aliingia katika eneo hatari la Simba kwenye eneo la 18, wakati akiukokota mpira ghafla akakutana na mwili wa Che Malone Fondoh, akagongana. Kwa tafsiri ya mwamuzi ilikuwa ni obstruction, kwa maana kwamba Che Malone Fondoh alienda kuweka mwili ili kumzuia Hussein El Shahat asiendelee na movement zake na safari yake na mpira. Sasa kama mwamuzi alikuwa sahihi ama hakuwa sahihi, lakini ikaamuliwa pigo la penati. Pigo huru ndani ya 18 huwa ni penati. Penati ikapigwa na Mahmudu Kahraba kwa ufundi ikaenda wavuni. Utamlaumu hapo Ayubu Lakred? Bila shaka jibu hapana. Kwa hiyo unaweza ukaona katika mechi za robo fainali mbili kwa Mkapa na kule Misri, Ayubu Lakred aliconcede, alikubali mabao matatu ambayo ukifuatilia vizuri wala ni ngumu kumuhusisha kwamba yeye ndo amefanya makosa wakafungwa hayo mabao matatu. Mwisho wa siku ilikuwa hivi, Madam Khadija aka Beki Katili juu ya kiwango cha Ayubu Lakred katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiondoa mechi hizi mbili dhidi ya Al Ahly ambako aliruhusu mabao matatu, Ayubu Lakred pia aliruhusu mabao mengine mawili. Haya ni wakati wanafungwa 1-0 na Wydad Casablanca kule Morocco, ambako Ayubu Lakred alionyesha kiwango bora sana siku hiyo. Simba walipigiwa mashuti 6 na wenyeji ya Al Ahly. Ayubu Lakred alicheza saves 5. Saves 5 kwa maana kwamba alicheza mipira mitano isiingie wavuni. Huo mmoja ulimshinda na sio kwa kosa lake. Ilikuwa vipi? Kuelekea mwishoni mwa mechi ilitokea free kick kutokea pembeni mwa uwanja upande wa kushoto wa Simba, kulia mwa Wydad. Bahati mbaya sana wachezaji wa Simba hawakurudi kwa idadi kubwa kwenda kuzuia katika muda ambao ulikuwa ni nyongeza kuelekea mwishoni mwa mechi. Ndio dakika 90 za kwenye ubao zilikuwa zishamalizika. Katika dakika za nyongeza kuelekea mwishoni, hiyo free kick walioipata Wydad, Simba hawakurudi vya kutosha kwenye lango lao ili kujaribu kuzuia mpira huo. Matokeo yake ulipopigwa, wachezaji wa Wydad walikuwa wengi kuliko wachezaji wa Simba kwa ujumla wake. Mmoja wapo wachezaji hao ni Zakaria Drawi, ukamkuta akiwa huru, hana upinzani wote kutoka kwa mchezaji yote wa Simba, karibu kabisa na lango la Simba, takribani ya D6 hivi mpaka 8. Yes, akaupiga kirahisi na kufunga. Huwezi ukamlaumu Lakred kwa bao hilo. Bao lingine mbali na hilo ambalo alifunga 1-0 na Wydad ni katika sare ya 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Bao hilo pia ukifuatisha vizuri likiwa limefungwa wakati ambao huwezi pia, katika tukio ambalo huwezi pia ukamlaumu Ayubu Lakred. Kwa hiyo mabao matano yote aliyofungwa matano, hakuna hata moja ambalo moja kwa moja utasema limefungishwa na Ayubu Lakred katika kutekeleza majukumu yake, kwa sababu hata katika mechi hii dhidi ya Wydad nasema amecheza saves 5, moja wapo ilikuwa ni penalty kick kacheza Lakred. Unataka huduma gani tena kutoka kwa kipa zaidi ya kucheza pigo la penalty? Lakini kwa ujumla wake Ayubu Lakred kwenye mechi 8 ambazo Simba amecheza, 6 za hatua ya makundi wakiwa kwenye kundi B, wakiwa na ASEC Mimosas, wakiwa na Jwaneng Galaxy, lakini pia wakiwa na Wydad, Lakred alicheza mechi 7. Sasa ukizidisha kwa dakika 90 alizocheza katika kila mechi, utakuta Lakred alicheza kwa dakika 630 kati ya dakika 720 zitokanazo na mechi 8, 6 za hatua ya makundi, 2 za hatua ya robo finali. Katika dakika hizi Lakred amefanya saves. Maki idadi ya mabao aliyoruhusu nimeshaelezea ni mabao 5 na mazingira yake, lakini alifanya saves 16 Ayub Lakred. Ndio, saves 16, yani mashuti yaliyopigwa kulenga langoni kwake yalikuwa 16, yote aliyacheza. Sasa na katika save hizi 16 alizocheza, 9 kati ya hizi 16, 9 zilikuwa inside the box. Yani wapigaji wa mashuti hayo, wapinzani walipopiga mashuti hayo waliyapiga wakiwa ndani ya boksi la Simba, eneo karibu kabisa na kwake golikipa Ayub Lakred. Kacheza yote. Mashuti mengine matano yalikuwa outside the box, yani nje ya boksi lake, ya eneo hatari la Simba, lakini lingine lilikuwa ni penalti kama nilivyotoka kuelezea. Kwa hiyo unaona alifanya jitihada kubwa kiasi gani, kwa sababu vinginevyo maana yake hiki ni kiashiria kwamba ukuta wa Simba ulikuwa unafikiwa zaidi. Ndiyo, mashuti 16 kulenga lango si jambo dogo. Na hata mabao matano aliyoruhusu yote yalikuwa ni inside the box. Wapinzani hawakupiga kutokea mbali. Ayub Lakred hakuruhusu bao lolote la shuti lililopigwa nje ya 18. Mabao yote yamefungwa ni ndani ya 18 ambako wapinzani waliingia wakafanya majaribio ya kufunga. Lakini mbali na kutekeleza vyema jukumu lake la kuzuia mipira isiingie wavuni, Ayoub Lakred anafahamika ni miongoni mwa makipa wale tunasema wa kisasa, makipa wanaoweza pia kucheza kwa miguu yao. Ndio, ni ball player, ni sweeper wakati mwingine, kwamba sio tu shot stopper kuzuia mashuti yasiingie wavuni, lakini pale panapostahili hucheza kwa miguu yake, na hivyo kuongezea Simba uwezo mkubwa wa kufanya build up, ujenzi wa mashambulizi pale panapostahili, lakini pia kuokoa akiwa kama beki sasa badala ya kipa pale anapobidi. Na katika kutekeleza jukumu hilo alifanya, kuna kitu tunasema runs zile mikimbio ya kutoka kwenye eneo lake, kwenye territory yake tunasema lile eneo la golikipa, akatoka nje na kuwa kama mchezaji wa ndani, kwa sababu kipa akitoka katika eneo lake lile la 18 haruhusiwi kudaka. Kwa hiyo anakuwa kama mchezaji wa ndani. Makipa hulazimika kufanya hivyo, makipa wa kisasa walio sharp ni pale ambapo ukuta wake unakuwa umezidiwa, umepitwa wote, halafu wapinzani wanakuja na mpira kutaka kumfunga, lazima ajiongeze kwa kutoka, kwa sababu vinginevyo wanapata wakati mzuri wa kumchagua na kumfunga kirahisi katika situation ile ya 1v1, yani ile ya kipa dhidi ya mchezaji anayetaka kufunga. Sasa amefanya hivyo, hizi runs, hii mikimbio hii ya nje ya eneo lake amefanya mara tatu kwa mafanikio. Ndio idadi ambayo pengine ingeweza kuwapa fursa wapinzani kufunga kwa urahisi, kwa sababu ilikuwa ni mmoja mchezaji wa upinzani dhidi ya yeye golikipa, akatoka na kuwahi kuondosha hatari hizo mara tatu. Huyu ni Ayoub Lakred. Idadi hii haijumlishwi katika hizi saves 16. Kwa hiyo unaona hapa ni jitihada zote za kuliweka lango la Simba salama. Ni kipa mzuri kiasi gani ewe Madam Khadija aka Beki Katili. Lakini sio hilo tu. Ayoub Lakred katika uwezo wake huu wa kuchezea mipira kwa miguu, guu lake lenye nguvu zaidi kama nilivyotoka kusema awali ni la kulia, amewezesha Simba kuwa na utulivu katika ujenzi wa mashambulizi. Kwa sababu gani? Amegusa mipira, tunasema touches, kwa miguu yake na viungo vingine visivyohusisha mikono. Amegusa mara 243. Na baada ya kugusa mara 243 akatoa pass kwa wenzake. Akatoa pasi 167. Na kwenye pasi hizi 167 alizozitoa, zilizofika ni pasi 120. What a performance katika umiliki wa mpira kwa kutumia viungo vyake vingine, sio mkono. Pasi 120 katika dakika 630 alizocheza yeye kipa. Mashallah, ni idadi nzuri. Yes, hizi zimefika, sio kwamba zimepotea. Lakini katika pasi hizi 120 zipo pasi ambazo alipozipiga alifanya jitihada ziende kwa upande wa pili wa mpinzani, kwa maana kwamba pale katikati ya uwanja anapiga pasi kutoka langoni kwake kwenda kwa wenzake wakiwa katika opposition half, kwenye nusu ya pili ya uwanja ambao ni eneo la mpinzani. Manake ni nini? Pasi za namna hiyo zinarahisisha mwendo, safari ya kwenda kushambulia wapinzani. Ayoub Lakred ni mzuri pia katika eneo hili. Kwa sababu gani? Katika pasi 167 alizofanya majaribio ya kuzipiga na zikafika 120, miongoni mwa zile zilizofika ilikuwa kama ifuatavyo. Ni kwamba alipiga pasi 60 kuelekea kwenye opposition half, kwenye nusu ya wapinzani. Katika hizi 60 alizopiga, zilizofanikiwa kuwafikia wenzake katika eneo la wapinzani, hapa wenzake namaanisha Clatous Chota Chama, Kibu Dennis Prosper, Saido Ntibazonkiza, Jean Baleke kabla hajaondoka, Moses Phiri kabla hajaondoka, Fabrice Luamba Ngoma na wachezaji wengine pia ndio wanapokwenda kushambulia, akina Pao Marijobe, wakati wanakwenda kushambulia basi yeye akafanikiwa kuzipiga hizo 60, lakini zilizofika ni pasi 26. Si haba, pasi 26 zimefika kule. Ikumbukwe msimu uliopita katika ligi ya mabingwa barani Afrika, golikipa Aishi Manula wa Simba aliyekuwa akicheza mechi nyingi zaidi, kama ambavyo hivi sasa Ayoub Lakred anacheza mechi nyingi zaidi, amezicheza katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Aishi Manula yeye, wakati huyu mwamba alipiga pasi 167, Aishi Manula alipiga pasi 113. Na katika hizi pasi 25 aliwapigia wenzake wakiwa katika nusu ya pili ya uwanja. Nadhani nimeeleka vizuri. Sasa Ayoub Lakred yeye pasi 167, pasi 26 aliwapigia wenzake na zimefika katika eneo la nusu ya uwanja kule kwa wapinzani. Nadhani nimeeleka vizuri. Sasa huyu ni Ayoub Lakred akitekeleza jukumu hili. Lakini pia Ayoub Lakred amekuwa akipiga mipira mirefu. Mipira mirefu mara nyingi makipa wenye uwezo wa kupiga mipira mirefu na ikafika husaidia sana katika harakati za kushambulia wapinzani. Hapa namaanisha zile ambazo Wanazianzisha tu, anapiga na kwa lengo la kwenda kuwapigia wenzake mipira mirefu, ama kutoka alipo kwenda katika eneo la kiungo, ikivuka baadhi ya wachezaji wa upinzani ambao pengine wapo karibu yake, ama zikivuka mistari kadhaa ya kiulinzi ya upinzani, na hivyo kwa mara nyingine kurahisisha safari ya kuelekea lango la upinzani. Ayoub Lakred, hizi tunazoita long passes au long balls, long passes, Ayoub Lakred alizipiga 88. 88. Na katika 88 alizopiga zilizofika ni 42. Alizipeleka zikafika kwenye destination. Kule alikozituma zilifika kwa usahihi. Huyu ni Ayoub Lakred. Unaweza ukaona hapo ni kipa wa namna gani, na hivyo ninaposema kwamba hana baya, ni kipa mzuri sana, basi sababu mojawapo ni hii inayotaka kuieleza. Na sio hilo tu, Ayoub Lakred wakati mwingine hujisacrifice, hujitoa kafara kwa manufaa ya timu. Kivipi? Ni kwamba hufanya faulo za kimbinu kwa ajili ya kuinufaisha timu yake. Kwa sababu hiyo amepata kadi za njano mbili. Yes, two yellow cards, two yellow cards. Sio kwa sababu nyingine kubwa, ni ile hali ya kijanja janja, ya kimbinumbinu, wakati akitaka timu yake imaintain matokeo kwenye mechi, iendelee kupata matokeo anayohitaji, ama wanaongoza kuelekea mwishoni mwa mechi, alafu anaona wapinzani wanakuja sana, ama matokeo yale wanayohitaji kama ni sare, lakini zaidi kulinda matokeo ya ushindi wakati mechi ikielekea mwishoni mwa mchezo, au anaona wapinzani wanakuja haraka sana, wanakuja mara nyingi. Sasa ili kutoa nafasi kwa wenzake kujipanga, basi yeye hulazimika kufanya mbinu ya kuchelewesha wakati mwingine. Lengo yeye anajitoa kafara apate hata kadi za njano, lakini timu yake iwe salama, wachezaji wenzake waweze kujipanga na kurejea katika hali ya kawaida, kurejea kwenye eneo lao la kiulinzi, kwenye maumbile ya kiulinzi kwa usahihi na kupunguza madhara. Lakini wakati mwingine kuchelewesha muda ili wapate matokeo, ndipo akapata kadi mbili za njano. Huyu ni Ayoub Lakred. Nimejaribu kutaja tu baadhi ya sifa na takwimu zake, lakini mojawapo ni kwamba katika zile mechi sita za hatua ya makundi, kwenye wiki sita za ligi ya mabingwa barani Afrika, kwenye wiki mojawapo Ayoub Lakred alitangazwa kuwa mmojawapo wa wachezaji bora 11 wa kikosi cha wiki cha CAF ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kiwango bora alichoonyesha. Unaona ni kwa namna gani huyu ni kipa bora, ni kipa ambaye mimi kwa mtazamo wangu anastahili haswa kuwapo Simba, na yule aliyowasaidia Simba, aliyowalengesha katika scouting na kisha kufanikisha usajili wake, hakika anahitaji maua yake, kwa sababu huyu ni kipa wa maana haswa. Ayoub Lakred yupo katika timu sahihi inayozidiwa kwa ubora barani Afrika na timu nne tu kwa sasa ambazo ni Al Ahly, Wydad Casablanca, Esperance de Tunis pamoja na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, kisha inafuatia Simba, timu ya tano kwa ubora. Timu ya tano kwa ubora kuwa na kipa Ayoub Lakred kwa mtazamo wangu ni sahihi, kwa sababu kipa huyu hana baya. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, nadhani nimejaribu kueleza vya kutosha. Nikukabidhi Madam Khadija aka Beki Katili.
Shukrani, shukrani mzee data.
Asante sana.
Natumai watazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level mmeweza kupata madini ya kutosha na umuhimu upi wa Ayoub Lakred akiwa uwanjani.
Yeah. Yeah.
Asante mzee wa data.
Shukran, shukrani sana. Mike yako.
Aya, asante.
Asante.
Watazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, natumai mmeweza kupata data na madini ya kutosha kutoka kwa mzee wa data kuhusiana na kipa bora wa Simba Ayoub Lakred. Ni mimi mtangazaji wako Hadija Idi. Usisahau kuipa support channel yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level kwa kusubscribe, kucomment, kulike. Bye bye.
Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani, kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali, ubora umezingatiwa. Na mchana jisogeze mapema, kwani bonge la menyu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa, furaha yako ni yetu, kuanzia ice cream, pizza, burger, chips na MFC kuku snacks, vyote vipo. Na usisahau Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii @Mwembe Yanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste.